Burudani inazidi kusonga mbele katika hatua ya pili baada ya kumaliza kuitazama hatua ya kwanza, na hii si nyingine inaitwa Mbwa wa Fatma. Kama kawaida, mimi naitwa Shiganga Nite Professional, naendelea kuungana nawe katika hatua hii ya pili ya series nzuri kabisa Kifilipino inakuja kama ifuatavyo.
Sabi mo lamang yan sa ngayon.
Katika sehemu ya kwanza tumeona yule mama Kijacho ameletwa huko katika ile kasri la hawa Popobawa. Kuna kafara ambayo ilikuwa inatakiwa itolewe kutoka kwake, lakini huyu bibie ametetea na kusema kwamba wamwache, maana naye anatakiwa kuitwa mama hivi karibuni. Kamwonea huruma.
Na hindi ka pa handa.
Katika sehemu ya kwanza tumeishia hapa. Sasa ikiwa kama wewe umemtetea na umeshindwa kufanya hivyo, nataka mimi nifanye kitu ukiwa unashuhudia kwa macho yako. Nini wanachotaka wafanye mbele ya huyu bibi ambaye kamtetea? Ina maana hawa ni jamii moja au kuna nini? Hawa ni wale Popobawa. Mama Kijacho, nataka kunifanya ni jamani, niacheni niondoke na mwanangu. Kiongozi wa hili kundi maskini ya Mungu, hivi ndivyo alivyoanza kumfanyia huyu bibie. Huyu anaumia, anamhurumia anachofanyiwa. Nini kinatolewa katika mwili wake sijajua, lakini bwana anafurahi, anafurahi sana. Yaani kufurahi kwake ni kwamba anachukua nafsi ya huyu mama pamoja na mtoto. Hiyo ndio kafara ambayo wao walikuwa wanataka waifanye kwa huyu mjamzito. Lakini yule binti alimtetea, lakini kashindikana. Jana usiku, hatimaye asubuhi ya leo, huyu bwana kulalamika kwake katika sanamu ya Yesu ailala hapo hapo, anakuja kurupuka kumesha kucha.
Manong, mo ako.
Malon, umemwona mke wangu?
Awa ko na Siyang mahanap.
Mke wangu umemwona wapi?
May ilog. Andun, puta.
Ni kule mtoni, mke wako ameonekana kule mtoni. Faster. Maro akamwambia kwamba mkeo yuko kule mtoni ameonekana. Yamekabidi atoke nduki kuelekea ukoo mtoni, ambako inasemekana mkewe ndiko ameonekana. Na kweli mke wake alikuwa kule mtoni. Mwili wa mke wake upo kule mtoni. Bila kuuliza kwamba yule ni mke wake au la, ilibidi aingie kwenye maji fasta fasta, mkuku mkuku, kwenda kuhakikisha kama ni mke wake au la. Na kweli alikuta ni mke wake. Tayari mke wake ameshapoteza maisha maskini, na alikuwa mjamzito. Wale viumbe walishamfanya kitu mbaya, wameichukua nafsi yake pamoja na mtoto wake, nafsi yake na nafsi ya mtoto kiongozi amechukua. Yote ni kwa sababu ya kafara inatakiwa kumuimarisha nguvu zaidi na zaidi. Na wanapendelea sana wale wajawazito, kwao ndo kila kitu. Inaonekana kwamba wajawazito huwa wanakuwa na nguvu sana. Jamaa alilia mno, alilia sana, kampoteza mke wake maskini, na mwili wake umetupwa katika huu mto.
At muli, nakikita
Basi hayo ndio yaliyotokea.
po. Pasensya na,
Kilichofanyika tu pale ni maandalizi ya mazishi kwa ajili ya kuzika ule mwili wa mama Kijacho.
Kuya Te. Salamat po ulit.
Bwana kabaki mpweke, lendo jeneza la mkewe.
Anak,
Mamaka anamwambia, mwanangu,
kung ikuha kita na makakain,
najua unamwaza sana mkeo.
Elena, sumama ka na sa akin sa bundok, ha?
Ndio hivyo tena, Tuko naye.
Mananatili ako dito.
Pero anak,
Mama, ni ngumu sana kuivumilia hii hali.
Dito.
Najua mwanangu ni ngumu kuvumilia hii hali, lakini we ni mwanaume, jikaze.
Papahinga na ako.
Najua ni kiasi gani unavyoumia mwanangu. Pale lipo jeneza la mkewe ambapo kesho anatakiwa kuzikwa. Alimpenda sana mke wake, kifupi walipendana. Na mtoto aliyekuwa tumboni walikuwa washampatia jina kabisa, kama akitoka wa kike watampatia jina la Fatma.
Natili ako dito sa tabi mo.
Mke wangu, umetangulia lakini bado nakupenda.
Masamang mangyayari sa anak natin.
Akakumbuka alivyomwambia mke wangu, nitakuwa pamoja naye muda wote.
Alam mo kung bakit? Kasi
Na kingine,
nandito ako.
ondoa hofu kabisa.
Papayag ang mangyari sa inyo.
Nitahakikisha na kupatia furaha, sawa? Hizo ni ahadi alizomwahidi mkewe, atahakikisha anampatia furaha muda wote.
Patawarin mo at binigo ko ang pangako sa inyo ng anak natin.
Ndoto zangu zilikuwa ni kuendelea kuishi na wewe katika maisha yote.
Patawarin.
Tutengeneze familia ya watoto waliokuwa bora. Lakini sasa nimebaki mwenyewe. Nimebaki peke yangu. Inaumiza sana, inaumiza sana kuondokewa na mpenzi wako unayempenda. Yaani ogopa sana mwanamke unayempenda au mwanaume unampenda alafu anaondoka. Mungu anampenda zaidi na wewe bado unampenda. Uwe inaumiza sana.
Hindi ako alis dito sa tabi mo.
Sana. Anasema katika hili lililotokea sintokubaliana nalo.
Higanti ko ang kamatayan niyo.
Nitahakikisha nalipiza kifo chako. Nitahakikisha nalipiza kisasi juu ya hiki kifo. Hicho kisasi atakilipiza vipi? Ina maana ni kuwawinda wale popobawa. Ametoa ahadi kwenye lile jeneza lililoko na mwili wa mkewe ambaye alikuwa ni Mama Kijacho. Katika kambi ya hawa watu ambao tunaona ni binadamu lakini ni popobawa, usiku wa leo wanafanya tukio. Wao ni hivi, wao wameungana kama binadamu wa kawaida, lakini inapofika mida sasa wafanye matukio yao, wao wanatengana, wanajikata katikati. Kuna vitu fulani hivi wanavipaka kwenye viuno vyao, wanatenganisha, yani kuanzia chini kwenda juu vinakuwa viko tofauti na kuanzia katikati kushuka chini. Inama pale kuanzia tumbo kwenda juu vinatengana na kiuno kushuka chini. Nadhani utakuwa umenielewa eh? Siku zilienda.
O ano? Natatakot kayo dahil una buwan?
Sasa watu wanapoona hali kama hii inavyotokea kunako anga hata usiku, watu wanajificha. Sasa bwana alienda kupiga kwanza pombe. Kashapiga zake pombe hapo.
Hawak ko!
Yuko anasema, jitokezeni nyinyi wapuzi.
Ako ng tulong sa inyo!
Njooni sasa kwangu mimi.
Tumulong sa akin!
Mliomua mke wangu jitokezeni. Mpambane na mimi nasema, mko wapi?
Kayo, mga duwag!
Jitokezeni sasa, tupambane.
Walang kwenta!
Watu usiku wanapoona hali kama hiyo wanajificha kabisa, wanafunga milango. Wanaogopa wale maanswangi. Answangi ni shetani kwa Kifilipino.
Ninyo!
Answangi, shetani.
Sige!
Sawa?
Akin!
Niko hapa, unaniogopa?
Hindi ako natatakot sa inyo!
Toka mtokako, niko hapa.
Ninyo ako!
Na mimi njoni mniue sasa kama mna uwezo.
Ako kayo labanan lahat!
Njoni hapa sasa mniue na nyinyi kama mna uwezo. Kuanzia kwenye kiuno kushuka chini.
Hey, mili ndio iko hapa, lakini kuanzia kwenye kiuno kupanda juu hamna. Watu wameenda kwenye majukumu yao usiku. Naomba uwe makini sana kuitazama hii series. Nafikiri tutafahamu tu mwelekeo wake uko vipi. Sasa huyu kaona kwenye kile chumba,
Kapay!
huyu bwana usiku bado aendelea kubwata. Anasema jitokezeni, mko wapi sasa?
Tulong sa'yo? Ano ginawa?
Akafika kwenye sanamu ya Yesu anasema, wewe una maana kabisa kwangu wa Yesu.
Nakinig ka ba sa akin? Ha?
Nakuja hapa nalalamika, hakuna msaada wote ule.
Takbuhan ka ng mga
Kuna maana gani mimi kukuomba?
Ha?
Kuna maana gani ya mimi kukusikiliza wewe? Ha? Umekubali mpaka mke wangu amekufa.
Ka at maasahan!
Nimelia hapa ile juzi mpaka nimelala hapa, hakuna msaada wote ule. Una msaada gani kwangu wewe? Eh?
Ba't di mo ako tinulungan, ha?
Anaifokea ile sanamu ya Yesu ya kwamba imeshindwa kumsaidia kumrejeshea mke wake na kumsaidia, lakini mwisho wa siku mke wake amekufa, ameuawa na wale maanswangi, mashetani, mapopo bawa. Sasa huyo anafungua ili geti. Sijajua huyu binti yuko pamoja na hawa viumbe ambao ni nusu, ambao ni popobawa au la. Na yeye alikataa kwamba yule binti wamwache, maana ni mjamzito naye anatakiwa kuitwa mama hapo baadaye. Anataka kutoroka bana.
Awa mo na, hayaan mo na akong makita.
Naomba niache niondoke. Alikuwa anafungua geti.
Naman gagawin yun.
Unataka kwenda wapi wewe?
Luca, di ba magkaibigan tayo?
Niache niondoke, sitaki na mimi kukaa hapa.
Mo na simulat sa pool.
Niache na mimi niondoke jamani.
Para sa akin. Ayokong maging manananggal. Aba, bakit?
Wanafikiri kuna rahisi ya kuondoka hapa? Uende wapi?
Hindi, hindi. Hindi lang ito ang kapalaran.
Unataka utusaliti eh? Hapana, sio saliti.
Noon.
Niache tu jamani, mimi niondoke. Sitaki kukaa hapa tena.
May mas higit pang karapat dapat sa kanya. At hindi ako yun.
Na waahidi sintaweza kumwambia mtu yoyote. Sintosema siri za hapa.
Salamat.
Asante kwa kuniachia.
Ka na! Magpakalayo-layo ka!
Ondoka sasa.
Huwag ka nang...
Unasubiri nini? Toweka! Binti anaambiwa ondoke. Hataki kusubiri subiri hapa. Wale viumbe hao hapa, popobawa, wapo kunako anga.
Bilang bayan tayo mangaso.
Wanaendelea kuangalia ni sehemu gani pana raia wakawashambulia.
Balita ko.
Hasa wakimpata mjamzito kwao ni mwake mwake babake.
Sige.
Sawa. Hawa hapa viumbe hatari sana. Huyu binti kashatoroka. Ametoka kwenye lile kasri la hao viumbe ambao ni popobawa. Sasa mjomba yeye ni mtu wa pombe tu, anawatafuta wale waliomuua mkewe. Hey, wamegongana. Toba, ajali. We nani? Taka kumshambulia, akamkuta binti mmoja mrembo sana. Alikuwa anataka mshambulie. Taka kumchapa. We unafanya nini hapa?
Dito! Hoy!
Ondoka! Binti katimka. Bahati nzuri alikuwa ni mwanamke, angekuwa mwanaume nadhani angeanza kumshambulia. Kamwona kama hana hatia na yupo kujinusurisha maisha yake.
Hindi ba't ikaw inatasan ko magbantay kay Luwalhati?
Kunako anga hawa viumbe bado wametaradadi. Oho, nini tena hicho?
Magbalik ka sa ating grupo at siguraduhin mong hindi tayo matatakasan ni Luwalhati.
Wao wenyewe kule wanageukana. Na ndio kiongozi wao, unapokwenda kinyume na yeye lazima kushambulia. Tayari ameshaona kule kambini kimenuka, ina maana kuna mtu ametoroka. Binti kajificha hapa. Kajificha hapa, maskini ya Mungu huyu bibia. Pale pana kamatwa. Oho, na wale popobawa, kumbuka ametoroka kunako kambi. Akaanza kupambana na wale popobawa.
Wanamnyanyua kuondoka naye. Niache, niache, wanazidi kuchekelea, lakini pale pale mjomba akashafika faster, kaja kumsaidia binti ambaye tayari alikuwa anachukua nao viumbe ambao yeye anawatafuta waliomulia mkewe. Shusha kwanza pale chini kiumbe mmoja ambaye ni popobawa. Iko vipi hatua inayofuata ya tatu baada ya kuimaliza hatua ya kwanza?
Ito ni Luwalhati.
Moja kati ya series nzuri sana Kifilipino na imaliza hatua yake ya pili.
Natili dito.
Ya tatu ndio inayofuata, inaitwa Mbwa wa Fatima.
Siya nagmamatigas.
Shiganga Professional, niko njema sana na wewe, na pia ninahakikisha unapata kile kitu roho inapenda katika series nzuri sana Kifilipino, inaitwa Mbwa wa Fatima.
Nananggal pa
Kaya lubi.
Baada ya kumaliza kuitazama hatua ya pili, ya tatu inafata mwabeja sana.
Ay si Watik. Ate, ninyo.
Hii hapa Mbwa wa Fatima, na haya ndiyo atakojiri katika hatua ya tatu.
Kung totoo yung sinasabi ng mga tao tungkol sa kabutihan mo, totoong malapit ka sa Diyos, tingin mo, ang tingin ko.